Nakupenda but sometimes ulikuwa una act like ni kama hunipendi, nikwambia kitu unasema tu mabeshte zako, mabeshte zako. So day nilikasirika nikaenda kunywa pombe.
So ukaona pombe ndo inafaa, pombe ndo itakuonyesha na kupenda.
Si hivyo.
So pombe ndo ilifaa ikuonyeshe na kupenda. Kama in real sense unaona ni kaa sikupendi.
Lakini sio kila time ulikuwa unaniambia uko busy, uko busy, ukiitwa party unaenda unaniachanisha tu hapo kwa nyumba. So ulikuwa unataka nifanye?
Ndio, nilikuwa busy. Nilikwambia kuna time ya love na time ya kazi. So nisipofanya kazi, unataka tukule nini? Tutakula mapenzi kwa hiyo nyumba?
Lakini kila siku hadi Sunday, si hadi Sunday unafaa nini, create time.
Not kila siku. Nilikuwa na create time yangu na wewe. So ni nini ingine yenye ulikuwa unataka? Si tulikuwa tunaenda hadi out tunajibamba.
Lakini ilikuwa tu for the Sunday tu moja peke yake, ukumbuke ile day ulinipeleka tu out mara moja ikaisha hivyo. Tangu hiyo day hujainipeleka kwingine tena.
Nilikupeleka hiyo siku juu hiyo ndo siku nilipata time.
Lakini sadi hao mademu wako wakikucall.
Nilikuwa busy job. Si mademu wangu akinicall, au ni job, ni workmates.
Yaani nini workmates wanakuita hadi babe.
No.
Hiyo siku nilisikia vibaya, that's why.
Si wananiita babe. Nikikupea simu yangu nikupea simu yangu saizi uongee na mmoja, utasikia akiniita babe.
Wanakuitanga, si eti first time nilisikia.
Wewe ni mara ngapi umepigiwa tukiwa kwa nyumba ukiitwa babe?
Hadi kwanza kuna day ingine nini niliona M-Pesa imesema I love you hadi nikashangaa sana.
Na sijaiongea, na nyamazanga tu. Tumekuja hapa kufanya comedy ama nini?
Asi comedy, si mimi nakwambia.
Sasa tangu lini M-Pesa ikakutumia I love you?
Si uko nayo sahi hadi sijui kama uli delete message, but mimi nakwambia ukweli.
Hebu niambie chenye ulikuwa unataka kuniambia saizi.
Mimi nataka unisamee, turudi home.
So, what if nikusamea alafu urudie the same same mistake?
Hapana, siwezi rudia. Hiyo tu ili happen siku moja. Tangu hiyo day hadi niliblock hiyo Brayo.
Nilikwambia mwizi akianza kuiba anaanzanga tu kamoja kamoja, anasema ni leo tu peke yake, ni leo tu peke yake.
So no, not everyone is perfect. Ili happen too fast.
Ndio, not everyone is perfect. But kwa akili yako hujui I'm the love of your life na Brayo is your boyfriend's friend.
Najua. Nili regret.
And then nini iliingia kwa hiyo akili yako?
Ilikuwa bahati mbaya, maybe ni shetani.
Nilikuona ukiongea na Brayo na nikakuuliza ni nini mlikuwa mnaongelea. Uliniambia aje? There is nothing yenye itawahi happen between you and Brayo. And then what happened next?
Lakini ili happen too fast. Unajua hadi ungekunywa pombe ingekuwa hivyo.
Not too fast. Hiyo ni kumaanisha mlikuwa msha plan kitambo. Mlikuwa mshaongelea hiyo story na mkaplan mkamaliza.
Hapana. Hapana, hadi nashuku Brayo aliniwekea kitu kwa hiyo drink.
Si unashuku.
Juu mi
Hebu ona saizi after you did all that things with Brayo, saizi anakuongeleshanga.
nilimblock, yani sitaki story zake. Niliona tu let's make up for the sake.
Mi hiyo siku ulinibore na si ati hiyo nini.
Najua,
Uliniudhi hadi sikutaka, siku hadi natamani kukuwahi kuona tena kwa maisha yangu.
but nimekaa ku apologize.
Tangu hiyo siku hata nili regret kwa nini nilifall in love na wewe. Sijai hadi move on hadi wa leo.
Ilikuwa tu mistake.
Juu mi ile love nilikuwa nayo kwako sikuwahi fikiria kama sikuwa nafikiria kama utai ni heartbreak.
Kila mtu make mistake. Mimi nataka tu nisamee, tusahau kila kitu.
Naweza kusamea lakini mi si Yesu. Unacheki?
Usikuwe hivyo. Like si, tumetoka mbali, imagine 7 years in the relationship.
Si nisikue hivyo, hebu ona. Tumedate for how long?
Imagine si mimi tulijuana 7 years ago, tumedate tukiwa high school.
And then ukifanya hiyo kitu na Brayo, uko una think on the other side nitaumia mimi.
Najua ili hurt but kila mtu make mistake. I'm sure hadi uko nini kuna mistake uli make.
So saa hizi ule best yako, your best friend, niende nilale na yeye saa hizi, utafurahia?
Siwezi furahia.